Hawa nyinyi watu wa manunuzi mmeingia huku sehemu ambayo haiwahusu. Hawa mmewafunga mikono. Kwa hawa wanachofanya ni kutoa tu fedha. Sasa tukisema hapa pana wizi wa fedha za serikali, mtachomokea wapi? Maana hawa kazi yao ni kutoa tu fedha. Mwalimu lipa mbao 50, mlipe fulani milioni 2, mwalimu analipa. Tumeleta vifusi 10, mwalimu lipa, mwalimu analipa. Tumeleta mabati geji 28 200, mwalimu mlipe huyo, mwalimu anafanya nini? Analipa. Hamuoni mnamuingiza huyu kwenye matatizo? Kwa sababu huyu mmemuingiza kwenye matatizo. Afisa elimu upo, mmemuingiza mwalimu kwenye nini? Kwenye matatizo. Nyinyi watu wa procurement, nyinyi ndo mmezingua. Kwa sababu utaratibu uko na unajieleza wazi. Kwa hiyo shule, haya mabweni haya, mimi ninachosema hapa, mimi naona hapa pana wizi wa fedha za serikali. Kwa sababu kwa milioni 160, hata kama kuna extension, sio kwa namna hii. Mmekiuka utaratibu na maagizo ya serikali. Mmeshindwa kumshauri mkurugenzi. Unafikiri serikali ilikuwa haiwezi ikatoa fedha ikawaletea halmashauri kule jiji kule? Sikuwa inaweza ikaingiza moja kwa moja jiji hela kwamba halmashauri fedha hizo. Ila iligundua kuna weakness katika halmashauri nyingi nchini. Ndio maana hizi fedha zinaingizwa wapi? Shule. Shule wajisimamie. Hawa wangefanya kwa uadilifu mkubwa kuliko nyinyi mlivyowatafutia watu wenu mkawalipisha hawa watu kwa kuwashinikiza walipe fedha, ni kinyume na utaratibu. Sasa sijui nyinyi watu wa manunuzi mnachomokea wapi katika hili? Kwa sababu mimi siwezi nikakubali. Niwe muwazi tu. Yaani katika interest ambayo inahusu fedha ya serikali siwezi kukubali. Tutawajibishana. Mkuu wa shule umefanya uzembe, hujatoa taarifa.
Ni kweli mkuu, nakiri kwamba sikutoa taarifa.
Umeona hapo? Yaani likiharibika litakuwa la nani? La kwako. Binadamu kwenye matatizo kila mmoja huwa anashika njia yake. Na ndio ukweli, mimi naongea hapa kama, ila haya nayoyazungumza siku moja utakuja useme DC aliwahi kufanya nini? Kuniambia. TAMISEMI wametoa utaratibu 1 2 3 4 5, huu hapa, fuateni huu hapa. Afisa elimu unajipa mwenyekiti wa kamati. Mnasema mnanunua in bulk, mpunguze kosti, matokeo yake hapa hamna kosti ambayo imepungua.
Mkuu, mimi naomba niseme kitu kimoja. Kwanza kudeclare kwamba siwezi nikawa nje ya system ya kwamba yaliyotendeka ndani ya ofisi siwajibiki nalo, naomba niwajibike nalo kwa hilo tu.
Utaratibu ulifuatwa hujafuatwa?
Naomba
Ngoja tuanzie hapo ili isitengenezwe sympathy labda unaonewa. Wewe kwa uzoefu wako kazini, utaratibu umefuatwa haujafuatwa?
ndio. Utaratibu wa mwongozo ulipokuja tuliuleta kwenye mashule. Ulipokuja kwenye mashule na process zilianza. Na process zilivyoanza zilianza mapema. Kwa hiyo lakini kwa hili la hapa lazima nichukue ile collective responsibility. Kwa maana kwamba kuwajibika kwangu kunafikia mahali sasa ukipewa amri fulani huwezi ukafanya hivi. Wakati ule mawazo haya yanatoka, hatukufikiria kwamba mawazo hayo ni nini? Na hapa kumbuka kwamba kulikuwa na mabadiliko, kulikuwa kwenye transition period, ametoka kiongozi mmoja amekuja mwingine.
Inahusiana nini? Yaani transition ya kiongozi inaondoa na ofisi? Mimi DC sikuwepo, ofisi ipo. Haitengui maamuzi, haitengui miongozo ya kazi, haitengui maagizo ya serikali. Tunafuata kufuata chain ya command ambayo inatoka juu wote. Ndio tunaoifuata. Yaani mabadiliko ya uongozi ya justify kwamba sasa kaingia Kenani hapa anaingia na maamuzi yake. Hapana, hatuendi katika utaratibu huo. Utaratibu ni kufuata miongozo ya serikali inasema nini. Kwa hiyo transition ya viongozi sio hoja ya kuijenga kwamba tulifanya mabadiliko haya kwa sababu viongozi walibadilika. Sio sawa sawa.
Sawa mkuu, mimi naomba niishie hapo tu mkuu, maana kabisa
Sio sawa sawa. Mimi niseme tu mlichokifanya hapa sio sawa, hasa katika utaratibu ambao umetumika, lakini pili, gharama za fedha ambazo zimetumika kujenga haya mabweni, kwamba mmebakiwa na 740,000 katika 160 na hata madirisha hayajawekwa. Sijakubaliana na hicho kitu. Kuna mtu atakukuru hapa? Dasi yuko hapa. Sasa mwambie mtu atakukuru. Nahitaji uchunguzi wa kina hapa katika ujenzi wa haya mabweni mawili hapa. Achunguze Tujue kuna shida gani. Sawa? Asante.